Madulanga,
Ndio bwana Zero.
vipi kazi ushaikamilisha?
Ya, kila kitu kimekwenda sawa. Okay. Ni muda wetu sasa wa kuvamia na kutengeneza mambo yetu yakakaa sawa pia.
Na vipi kuhusiana na yule mwanamke?
Ah, yule mwanamke kila kitu kimekwenda sawa.
Kila kitu kiko sawa?
Kiko sawa kila kitu.
Sasa leo ndio siku ambayo nitakiwa tutimize zile ndoto zetu. Ndio ile siku ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Inabidi tutimize hayo. Hamna haja ya kusubiri.
Ah, ni kweli.
Yeah, twende tukajiandae.
Sawa. Hello? Ndio. Naomba tukutane kwenye sehemu husika. Ndio. Jitahidi kuwahi. Sawa. Ongeza kidogo mwendo kwa sababu ni mazungumzo tu machache, sitachukua muda mrefu sana kuzungumza na wewe. Ah, okay, haina shida, jitahidi kuwahi. Asante.
Habari yako bwana Madulanga?
Safi Beatrice.
Kwema?
Kwema kabisa.
Niambie.
Safi. Ah, nina ujumbe tu mfupi. Bwana Zero ameniagiza. Amesema ile kazi yetu tunaianza leo. Lakini pia amesema kazi yako ianze kesho. Je, uko tayari?
Niko tayari kufanya ila kwa sababu ya Zero.
Vizuri. Kuna mtu utakutana naye ambaye atakuongoza kupeleka kwa bosi. Bila shaka yeye atakuelekeza kila kitu.
Sawa bwana Madulanga.
Asante sana Beatrice. Okay.
Kwa sasa baby. Mimi nilikuwa na shida. Naomba tu nipe kama kiasi cha milioni 5 hivi.
Kweli? Kuhusu hilo bibi wangu siwaze. Ah, mimi nilitegemea utaomba labda milioni 100 hivi. Eh? Unaomba hela ndogo kama hiyo?
Ah, basi ukiniongeza haina shida baby. Si unajua tena mimi nakutegemea wewe, sina mwingine.
Kweli? Of course nitakuongezea. Nitakupa kama milioni 10 hivi.
Wow. Nitashukuru baby, ndio maana nakupenda.
Wow. Kweli? Baby. Of course unanivutia wewe ujue. Umenichanganya.
Oe.
Na tukitoka hapa na kuandikia cheki milioni 10.
Wow, jamani.
Sitakutosha?
Jamani. Sawa.
Wow. Mwah. Eh?
Nakupenda.
Wow, I love you too.
Love you pia.
Vipi tajiri?
Safi.
Da, tujaonana siku mbili hizi.
Ah, ni kweli. Na ndio maana nimekupigia simu.
Sawa, nimefika tajiri yangu. Hebu niambie kwanza.
Ya, nimekupigia simu kwa ajili ya kazi. Ndio tufanye kazi. Kuna mzigo niko nao hapa. Sasa kuna watu ambao watakuja mje mfanye nao biashara. Kwa hiyo hakikisha hautokei uzembe wa aina yoyote ile. Kuhakikisha hiyo biashara imefanyika vizuri na mmeleta pesa. Sawa sawa?
Sawa sawa boss.
Nikabidhi mzigo.
Muhakikishe mzigo haupotei.
Kuwa na amani tajiri. Huu umefika.
Sawa eh? Nakuamini sana kijana wangu. Pamoja na wote hao. Hamjawahi kuniangusha. Mlete pesa.
Wewe, sio yule pale. Wewe Joka, unaenda kawakague wale. Jordan, njoo. Vipi kijana?
Shwari.
Kama kawa.
Sasa fresh.
Wale jamaa unaona?
Naona vizuri.
Nakumbuka ule mzigo tulipewa na bosi tunatakiwa tufanye nao biashara.
Nawapata. Sawa.
Nenda kabadilishe mzigo.
Pita ndani. Baby, naomba tuishi kidogo.
Uza.
Nimeuza.
Mtuuza.
Unamaanisha nini kusema nimewauza?
Unazingua. Wewe usichokielewa kipi bosi? Umetusaliti.
Nimewasaliti mimi?
Umetusaliti bosi.
Nimewasaliti mimi?
Umetusaliti. Unatuletea watu wanaopiga ngumi kuliko sisi, maana yako nini?
Unazungumza kuhusu nini wewe? Nimewauza mimi?
Umesababisha mpaka mwenzetu mmoja kafariki.
Amekufa. Amekufa? Kijana wangu amekufa.
Bosi, sio kufa tu. Mpaka mzigo umechukuliwa bosi.
Mzigo umechukuliwa?
Umechukuliwa bosi mzigo.
Mzigo umechukuliwa?
Umechukuliwa mzigo bosi.
Umechukuliwaje tena mzigo?
Au bosi wale watu utakuwa unafahamiana nao?
Hapana. Hakuna mtu mimi nafahamiana nao katika wale watu.
Basi tutakuaminije?
Ninahisi kuna mtu anatuzunguka. Vijana wangu, hili jambo niachieni mimi, nitalimaliza. Hiyo kazi niachieni mimi. Huyu mtu nitamshughulikia. Nitawafyeka wote. Na mzigo wangu hauwezi ukapotea. Sitabakiza mtu hata mmoja. Ninawaamini sana vijana wangu. Haiwezekani haya mambo yatokee kizembe tu. Tuache hivi hivi. Mwarabu, Hans, Jordan,
Naam bosi. Ndio mkuu.
Hawa watu nataka tuhakikishe tunawafyeka wote na hatutombakiza hata mmoja. Lakini ninachotaka mwendeni mkafanye upelelezi, tujue hili kundi linapatikana wapi. Tutawafyeka wote. Sawa sawa?
Sawa bosi.
Mwarabu, Hans, Jordan.
Ndio.
Hivi vijana wangu nawaamini. Mnaweza mkaenda. Hakikishe mnajua location walipo. Mwarabu, nakuamini sana kijana wangu. Nakuamini sana. Hujawahi kuniangusha. Katika vijana wote mimi nakuamini wewe. Hakikisha huu mpango unafanikiwa. Sawa sawa? Hakikisha katika uchunguzi unakamilisha hiyo. Mzigo wangu umepotea. Vijana wangu wameuawa. Vijana wangu watalipa, hata dunia ipasuke. Watalipa. Siwezi kubali ujinga. Umepotea.
Vipi? Kaa chini. Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini. Vipi?
Bwana
Kwa utuoni au? Utuoni? Wewe njia yote umekaa wewe vipi? Utuoni au? Tulia kwanza hapo vipi? Unaenda wapi?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani wapi?
Hapo.
Wapi?
Hapo hivi.
Wewe vipi wewe? Unaondoka naye au?
Tumbake nini?
Sema nini? Huyo achana naye mshamba. Ondokeni
Achana naye.
Bwana Madulanga.
Ndio.
Kwanza nikupe hongera sana kwa sababu kazi tuliyoifanya ni kazi kubwa.
Kweli.
Na hichi ndo nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu sana.
Ni kweli. Kwanza nikushukuru kwa ujasiri ambao umeuonyesha kwangu na kwako. Ni kweli swala limekuwa la muda mrefu sana na Hatimaye tumelipambania mpaka tumelitimiza. Na katika yote na yote watakuwa tuandae mipango kazi mipya ili tuweze kuifanya biashara yetu katika viwango vilivyo bora zaidi.
Nimekuita hapa kwa mpango mmoja tu.
Ndio.
Baada ya kuupata mzigo wetu wa madawa ya kulevya, ni muda sasa tutengeneze vijana, tuanze kusambaza mzigo wetu ili tuanze kutengeneza hela.
Okay.
Namna ya kumdondosha huyu mtu ni kibiashara. Tumempiga, tunaanza naye kumdondosha kibiashara sasa.
Vizuri.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri bosi wangu.
Yeah.
Kwanza nikushukuru, wazo zuri sana hilo la kuandaa vijana, kwa sababu pasipo vijana hatuwezi kufanya biashara. Sababu vijana ndio biashara. Kwa hiyo ni wazo zuri sana. Kwa hiyo cha kufanya tujitahidi sana kuweka mipango sawa, tuandae vijana mapema sana ili ifanye biashara. Kwa sababu mipango yetu yote, mikakati yetu yote ni kuweza kuimprove biashara yetu ifike viwango vya juu zaidi. Ni hilo bosi wangu.
Safi.
Ndio.